Aliyekuwa CEO wa Yanga Senzo Mbatha Masingiza ameweza kuongea na Feisal Salum huku akithibitisha kwamba amemtaka mchezaji huyo kusalia ndani ya Yanga. Lakini Senzo Mbatha Masingiza yeye pia ameweza kusema kwamba yeye hahusiki katika ishu ya Feisal Salum kutaka kuondoka ndani ya Yanga mara baada ya kusikia tetesi mbalimbali za watu wakimtuhumu Senzo Mbatha Masingiza kuvujisha mkataba wa Feisal Salum kwenda kwa Azam FC viongozi wake. Lakini Senzo Mbatha Masingiza kupitia gazeti la Champion ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye hahusiki na Feisal Salum kutaka kwenda Azam, lakini pia ameweza kuzungumza na mchezaji huyo kuhakikisha kwamba anasalia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Senzo ameweza kusema kwamba mchezaji huyo amemhakikishia kwamba kama atapata stahiki zake zote ndani ya Yanga na kama ataboreshewa mkataba wake na kuwa mzuri zaidi, yeye hana shida na Yanga, kwani ni moja kati ya timu ambazo amekuwa akizipenda. Senzo Mbatha Mazingiza ambaye alikuwa CEO wa Yanga kwa sasa yupo nchini Afrika Kusini akiwa katika mapumziko na familia yake, aliomba kuondoka ndani ya Yanga kwa ajili ya kwenda kuitizama familia yake ambayo ipo nchini Afrika Kusini, lakini yeye aliweza kufanya kazi Tanzania. Senzo amefanya kazi kwa mafanikio makubwa ndani ya Yanga, lakini pia aliletwa nchini Tanzania na kutambulishwa zaidi na Simba, ambapo alikuwa CEO wa Simba kabla ya kugombana na Simba na mwisho wa siku kujiunga na klabu ya Yanga. Senzo Mbatha Mazingiza amesema kwamba Feisal Salum Feitoto amemhakikishia kwamba kama atapewa maslahi mazuri, ataboreshewa mkataba mnono na viongozi wa Yanga, yeye hana shida kwa kuwa Yanga anaipenda. Ni moja kati ya timu ambayo imempa mafanikio makubwa na kumtambulisha na kumpa jina ambalo limemfanya leo hii kujulikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Je, Senzo Mbatha Mazingiza atafanikisha katika dili la kumbagiza Feisal Salum Yanga? Je, Senzo Mbatha Mazingiza atasikizwa na Feisal Salum Feitoto ndani ya Yanga? Ngoja tuone nini kitatokea. Lakini Senzo Mbatha Mazingiza bado ameonekana kuipenda Yanga. Senzo Mbatha Mazingiza bado ameonekana kuifuatilia Yanga, na kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mchezo kukamilika kati ya Yanga dhidi ya Azam, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam FC kwa mabao ya Fiston Kalala Mayele, Stefan Aziz Ki pamoja na Faridi Musa Makani. Aliweza kuwapongeza Yanga kwa ushindi huo na kuwatakia heri ya kuweza kutoa ubingwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mara baada ya Yanga kuwatoa klabu Afrikeni katika mchezo wa kombe la shirikisho mtoano hatua ya tatu na kufanikiwa kuwatoa klabu Afrikeni ugenini nchini Tunisia, Senzo Mbatha Mazingiza aliweza kuonekana kuwapongeza Yanga na kuwapongeza wananchi kwa kuandika ujumbe wa maneno makubwa zaidi. Lakini pia ukiachana na hivyo, kabla ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ambao ulimalizika kwa 1-1, Senzo Mbatha Mazingiza kabla ya mechi aliwatakia heri Yanga, na baada ya mechi kumalizika kwa Yanga kutoka sare aliwapongeza Yanga na kuwatakia heri na mafanikio tele. Senzo Mbatha Mazingiza bado anaipenda Yanga na bado yupo katika kuplay part ya kumbakiza Feisal Salum ndani ya Yanga.